Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka 2 ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh.
Kuondoka na chama cha Chadema kingeliombwa kipeleke jina la mbunge mwingine. Sasa wenzetu kule Chama cha Mapinduzi nasikia wananong'ona nong'ona, wanasema kwamba tuwe na utaratibu ambao mbunge akijiuzuru au akihama chama ahame na ubunge wake. Sasa hii ni sawa, huu mfumo sio mbaya, lakini huu mfumo unakwendana na mfumo kwamba awepo pia na mgombea binafsi. Waswahili wanasema ukijua za hivi huku mbele na za nyuma ufanye nini? Uzijue. Kwa hiyo kama unataka mbunge ajiuzuru Chadema, ahamie CCM, aende na ubunge wake, basi uturuhusu tuwe pia na wagombea binafsi. Sasa hiyo hawataki. Wanataka tuwe na nchi ambayo inaongozwa kwa utashi wao wanavyolinda maslahi yao. Sasa ndugu zangu, niwaambie, tuna matatizo makubwa sana katika taifa letu, na haya matatizo tuliyonayo yanaletwa na ombwe la uongozi. Tuna ombwe kubwa sana la uongozi katika taifa letu ambalo tunahitaji Chadema ije lizibe ombwe hili. Naomba nitumie muda kidogo kutoa darasa. Darasa hili ni fupi. Sisi kama wananchi wa Tanzania tujiulize, tuna mtawala ama tuna kiongozi? Mtawala hujitwalia utawala, kiongozi huchaguliwa na wananchi. Ukiwa kiongozi lazima uwe tayari kuhojiwa. Ukiwa kiongozi lazima uwe tayari kuulizwa. Lakini ukiwa mtawala hutakiwi kuhojiwa wala kuulizwa. Ndio maana hata ukikutana na watu kama wewe ni mtawala, wanashindwa mpaka kutamka majina yao, kwa sababu wewe ni mtawala. Na watawala, ukisoma katika historia ya dunia toka enzi za Babiloni mpaka kesho, watawala wote wana haki ya kutwaa uhai wa mtu. Je, sisi Tanzania tuna kiongozi mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa mtu? Kwa lugha nyingine, Tanzania hakuna mtawala. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye madaraka anayefikiria kwamba hakuna mtu anayeweza akampa kauli kinzani, huyo amepotea. Huyo atakuwa anaongoza taifa tofauti na Tanzania. Kwa kuwa umeamua kuongoza Tanzania, lazima uwe tayari kupokea kauli kinzani. Sasa jana nilikuwa nasikiliza akina mama badala ya kupika wanasema kwamba wewe unaambiwa na mtawala unamwambia nisikilize, wewe nani? Hivi Tanzania tuna mtawala? Tanzania hatuna mtawala. Tanzania tuna kiongozi ambaye kila baada ya miaka 5 tunamchagua. Kwa hiyo anawajibika kwetu. Ukitaka watawala nenda Oman huko utakuta kina Kabuzi na wengine huko utakuta watawala. Lakini katika nchi ya kidemokrasia kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni. Mimi siwezi kukuuliza wewe kitu kabla hujajibu na kwambia unanipotezea muda. Na unapokuwa mzazi katika jamii zetu, lazima ujue aina ya watoto ulionao. Kuna watoto wengine wanaweza kumhoji baba kwamba mzee, wewe mbona kila siku unapiga bia tu, sisi hatuna godoro? Je, hiyo inatosha kumwita mtoto hana adabu? Kwa hiyo lazima tukumbushane. Sisi kama viongozi katika taifa hili lazima tukumbushane masuala ya msingi. Hatuna mtawala Tanzania, tuna kiongozi aliyepigiwa kura tarehe 25 Oktoba mwaka 2015, na tutakuwa na kiongozi mwingine atakayepigiwa kura mwaka 2025, 2020 tarehe 25 siku ya Jumapili ya mwisho ya mwezi Oktoba, sawa na katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyotaka. Inshallah atatoka Chadema. Peoples! Ndugu zangu, naomba nisisitize hilo, na hata wale wateule, wewe kama ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, Lazima ujue aliyekuteua kule juu sio mtawala, yule ni kiongozi. Kwa hiyo lazima uwe na sura yake, uonyeshe uongozi huku chini. Hatutaki watawala Tanzania. Tulikuwa na watawala kule kwetu Usukumani, mtawala wetu alikuwa anaitwa Mbuya, lakini baada ya baba wa taifa kuchukua uhuru wa taifa hili na kuliongoza, akaamua kufuta machifu. Sasa naona siku hizi wakitembelea kule Iringa wanawaita machifu, wanavaa wanacheza cheza ngoma. Sasa sielewi, sijui wanataka kuwarudisha au ni geresha za kisiasa za kutaka kuungwa mkono. Lakini utawala wa kichifu Tanzania tulishauondoa. Kwa hiyo wale wanaofikiria kwamba wao ni watawala, naomba niwakumbushe wao ni viongozi, watahojiwa na mtu yeyote, hata kama ni mtoto wa primary. Rais wa mioyo ya watu Mheshimiwa Edward Lowassa wakati ni waziri mkuu alienda Ukerewe, alihojiwa na mtoto wa form 2 na alimjibu. Kwa hiyo msiogope kuwahoji viongozi wenu. Period. Naomba pia ndugu zangu niwakumbushe jambo jingine ambalo ni jambo la muhimu sana. Chadema tumekuwa siku zote mbele ya mchezo. Kwa hiyo CCM wanakuja wanacheza mziki wetu, sisi wakati tunapiga gitaa, wao wanacheza wanakata vioo. Mwezi Machi mwaka 2016 niliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chadema. Nilikaa nikaangalia ni jinsi gani nitaongoza timu ya ufundi ya chama. Nikaangalia matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2010, jinsi kura za Dr. Wilbrod Peter Slaa zilivyokatwa, licha kwamba naye aliunga mkono anyway. Nikaangalia matokeo ya mwaka 2015 jinsi kura zilivyokatwa. Nikasema na nikashauriana na wenzangu, tukafanya utafiti, tukagundua jambo moja: lazima tuache hiki chama kwa wanachama. Lazima tuzimarishe kanda zetu ziwe na nguvu, majimbo yawe na nguvu, wao ndio waamue nani atakuwa kiongozi kwenye eneo lao, na sio sisi tuliokaa mtaa wa Ufipa tuwaamlie. Wana wa Ukonga mmeamua kumtanguliza Asia Msangi. Asia Msangi ni graduate, amaliza chuo kikuu, ana mwili mdogo mdogo, sawa. Lakini tunachokihitaji kutoka kwa huyu mama, wengine wakimwona mwili wake anasema sasa unamuita mama, kwa nini usimuite binti? Ndugu zangu, huyu ni mama. Kuna mtu akasimama akasema huyu kwanza walishaachana na mume wake. Nashangaa sana. Hivi wewe kiongozi ulikuwa mbunge, kumbe unapita mpaka kwenye vyumba vya watu. Unaweza hata kupiga ramli kujua, sasa nipigie ramli basi na mimi na mke wangu tunapendana au hatupendani? Sasa mimi na mke. Huyu mama ni mama, ana mume, ana familia, ni msomi, ni mtu aliyeaminiwa na watu wengi, na mpaka akapewa ukurugenzi katika makanisa ya Assemblies of God. Wala tuongee, mnaweza mkamwona mdada mdogo mkasema si yuko form 2, si form 3. Kichwa kimeenda shule hiki kimesimama. Mambo aliyoyafanya kwa akina mama katika jiji hili la Dar es Salaam, tukiwaleta hapa mwezi mkaamini. Kuna watu amewawezesha katika mafunzo, amewawezesha kuweza kupata mikopo ya ujasiriamali. Leo hii wana maduka wanaendesha familia zao, ni kutoka kwa huyu dada mdogo. Ni mdogo wa umbo, sio wa umri wala akili. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe wana wa Kipunguni, tunaweza tukaendelea na hizi siasa za mashindano za kuambizana wewe leo hujala, leo hujaoga, hiyo haitusaidii. Mtu anayeweza akakaa kwenye vikao vya giza akajadiliana udhalimu akautekeleza udhalimu, sidhani hata kuna muda wa kwenda kumsikiliza. Mimi ni Mkristo wa madhehebu ya Kikatoliki, nilifundishwa hivi. Bwana Yesu alisema waache wafu wazike, Wazike wafu wao. Lakini hata katika kutembea tembea, hata msahafu anausoma mara chache chache. Kwenye ile sura ya 3 aya nadhani kama ya 141 hiyo 140. Ile aya iliyoshuka iliwaambia msisononeke na msijione wanyonge, kwa sababu kama ninyi ni waamini na umma wenu ni wa waamini, hakika mtakuwa juu ya wote. Sasa leo hapa mnaweza mkakaa, sasa hizi kura huwa zinaibiwa, tunaenda kupiga kura, sio wakatangaza wanayotaka. Kuna mapolisi pale watakuja na mabunduki wakawapiga mawakala wetu, watatangaza wanachokitaka. Haya mambo hayajaanza leo. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka, Yesu anawakemea mapolisi, anawaambia msichukue rushwa, msiwabambikie watu kesi, toshekeni na mishahara yenu. Wala msione polisi ni watoto wa mama mmoja. Wao kazi yao ni kusikiliza sauti ya bwana wao. Akisema piga, watapiga. Hata kama kuna mtoto wa shangazi yake atapiga. Akirudi nyumbani ndo ataambiwa kuna mgonjwa kavunjika mguu. Kavunjikia wapi? Unajua ile vurugu ya mkutano alikuwa kule ndo kavunjwa miguu. Ataenda hospitali na begi kumpelekea chakula. Ndio polisi waliofundishwa. Sasa jukumu mlilonalo wananchi ni kubadilisha huyo bwana anayetoa amri za kupiga watu. Kwa hiyo kazi tulionayo sio kuwalalamikia hawa. Ukiwa unatembea giza likiwa nene, kazi yako sio kulalamikia giza, kwa sababu hata ulalamike kwa mbingu zote giza halitaondoka. Kazi yako ni kuwasha mshumaa.